Uzalendo wangu.
Uzalendo wangu ni kuitumikia taifa langu. Hey, Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Wave hand like this. Nyosha mkono wako namna hii. Uzalendo wangu. Songa mbele. Nakunja ngumi. I say do like I do. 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 I catch a ball. I put it here. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I say do like I do. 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 I catch a ball. I put it here. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I pepeta. I say do like I do. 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 I catch a ball. I put it here. I pepeta. I pepeta. Okay. Uzalendo wangu kwa heshima kubwa, kwa heshima kubwa na bashasha zote na heshima zote, nipende kumkaribisha dada yetu mzuri apate nafasi ya kusema maneno mawili matatu kwa ajili ya ujenzi wa taifa letu. Makofi kwake. Na kwa namna hiyo basi tumalizie jambo hili. Nitakavyosema ndo utaitikia, si ndio?
Ndio.
Mama Samia oye! Asante sana, karibu sana.
Asante. Jamani wanafunzi, hamjambo? Hatujambo. Sema wanafunzi mnasemaje? Mwalimu. Wanafunzi? Mwalimu. Wanafunzi? Mwalimu.
Hivyo tunamuona mwalimu mkuu jinsi ambavyo yuko shupavu kwa kujenga misingi mizuri ya shule ya Gungu Sekondari. Mimi nawahakikishieni, nimetembea shule zote za manispaa, lakini Gungu nilikuwa sijafika. Leo kiongozi wetu Agustino Charles Balema ambaye atakuja kuongea wakishirikiana na ngazi ya ustawi wa jamii wa manispaa ya Kigoma, wakasema twendeni Gungu Sekondari tukatoe shime. Nimefika shule ya Gungu, kuna mambo nimejionea. Kwa kweli mna hamasa, mna nidhamu, lakini pia mna hali ya ukarimu hali ya juu sana. Na hili mmelithibitisha kwa sababu shule yenye wanafunzi 100 wamepiga fujo na wakashindwa kutusikiliza, lakini Gungu ni takriban ya wanafunzi 2000 kasoro 100 na kitu tu, lakini mmeweza kutusikiliza. Hongereni sana wanafunzi wa Gungu. Na maneno yangu hayatoishia hapa, nitafikisha salamu zenu kwa kiongozi wetu wa manispaa ya Kigoma Ujiji, Mheshimiwa mkurugenzi wa manispaa, kwamba shule ya Gungu inapaswa kuangaliwa kwa umakini, ikiwezekana mletewe vitendea kazi. Nimesikia ombi kubwa la mkuu wenu wa shule, mpate bwalo la mikutano na ukumbi. Hilo tumelipokea kwa upendo mliotuonesha. Hili ni deni ndani ya mioyo yetu. Upendo huu ni deni kwetu na tutaendelea kuyasema mazuri yenu. Asanteni sana wanagungu.
Kiongozi wa mipango kama nilivyotambulishwa na afisa habari wa mkoa kupitia shirika la Kijana Mzalendo na Jamii Endelevu Tanzania, nitaweza kuwa na mambo yafuatayo ya kuweza kuwaelimisha wanagungu. Gungu oye! Na mambo bashasha machache ya kuweza kuisemea vizuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inatufanya sisi tuweze kuwa hapa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Apigwe adui wa Samia, apigwe! Huyo adui wa Samia ndio alikuwa anachelewesha maendeleo, lakini leo kupitia serikali ya Daktari msomi wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kusababisha na kuhakikisha mambo yafuatayo. Nitaomba uchukue karatasi na peni uweze kuyanoti. Gungu ni wasomi. Sema Gungu sisi ni wasomi. Ambaye ana daftari huyo sio mwanagungu. Chukua notebook au daftari uandike mambo machache ambayo serikali ya awamu ya sita imeyatekeleza. Gungu oye! Naomba mnisikilize kwa umakini sana wanagungu. Na mimi kwa jinsi mnavyonisikiliza, yote mnayonifanyia nitakwenda kuyapeleka huko kwa watu wenye upendo waweze kuwaona kwa jicho la tatu.
Asante.
Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Jambo la kwanza. Mpo tayari? Mpo tayari? Mpo tayari? Mpo tayari?
Tuko tayari.
Zamani wakati hawa walimu wetu wanasoma, mwalimu mkuu wetu anasoma, wakati sisi tunasoma tulikuwa tunatozwa ada mashuleni. Tulikuwa tunatozwa nini? Si mnaijua ada?
Ndio.
Tunasikiaga shule za private. Wangapi wana ndugu hapo shule za kulipia? Wangapi wana ndugu hapo shule za kulipia? Akikosa ada anafanywaje? Kwa hiyo na sisi miaka ya nyuma na hao walimu na hapa na hawa viongozi wetu wamesoma katika mazingira ambayo yalikuwa ni magumu sana. Ni kwa sababu mapato ya nchi yetu pia kimaendeleo tulikuwa tujapiga hatua. Hivyo kulikuwa kuna ada, kulikuwa kuna nini?
Ada.
Lakini leo kupitia serikali ya awamu ya ngapi? Ya sita, wameweza kufuta ada, wameweza kufuta na michango ya lazima mashuleni. Piga makofi kwa serikali ya awamu ya sita. Elimu hii ya kwetu, ndugu zangu, rais wetu, mama yetu anasema ni elimu bila malipo, lakini kiukweli hii elimu inagharimiwa na serikali. Serikali inagharimikia elimu yenu. Badili wewe kulipa shilingi 20,000, serikali inakulipia mwezi mzima shilingi 20,000. Badili ya wewe kulipa milioni 1 kwa ajili ya kusoma kama wanafunzi wa private, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakulipia ada hizo. Nani kama mama? Nani kama Samia?
Hakuna.
Mnajua ni gharama kiasi gani serikali inatenga kila mwaka ili wewe usome bure? Mnajua ni gharama kiasi gani? Ni mabilioni na mabilioni ya pesa. Si mnajua bilioni?
Ndio.
Ikiwa moja manake ni bilioni ngapi wanahisabati? Bilioni 1 manake ni milioni 1,000. Nani ana milioni 1 mfukoni kwake hapa? Piga mahesabu, milioni ziwe 1,000. Hiyo ni moja. Wanatenga mabilioni na mabilioni na mabilioni ili nyie mpate elimu.
Uzalendo wangu.
Ni kuipenda taifa langu.
Uzalendo wangu.
Ni kulitumikia taifa langu.
Gungu mmebarikiwa utu na utulivu.
Na utulivu.
Mmebarikiwa
Utu na utulivu.
Licha ya upole na uzuri mna utu
na utulivu.
Asanteni kwa utu na utulivu wenu. Mungu awabariki sana. Mbele yenu mimi hapa naitwa Agustino Charles Barema, ndio mwenyekiti wa taasisi ya Kijana Mzalendo na Jamii Endelevu KIMJAE mkoa wa Kigoma. Mafunzo au semina kwa kifupi tu juu ya namna ya kujilinda ninyi kama ninyi, kila mmoja kwa jinsia yake, Lakini pia elimu juu ya nini kujua umuhimu wa ninyi kuwa hapa, umuhimu wa ninyi kuwa wazalendo, umuhimu wa ninyi kuyalinda mazingira yenu ya shule na mazingira mnayotoka huko nyumbani. Lakini zaidi elimu juu ya kujua ni nini kimefanyika katika Wizara ya Elimu ambacho nini kinawafanya leo mnufaike kusoma kwa utulivu, kwa amani na usawa kama wanafunzi wa mkoa wa Kigoma. Na zaidi ya yote kujua haki na wajibu wenu kama wanafunzi mnapokuwepo shuleni na majumbani. Tumekamilisha hili kwa uzuri na ubora, yote ni kwa sababu ya ushirikiano wenu pamoja na ushirikiano wa walimu wenu. Tutaendelea kushikamana na ninyi, na mengi mmeyasema pia, na mengi mmeyaomba, ikiwemo kuwepo na bwaro kwamba next time tunapokuja hapa basi tukakae sehemu ya pamoja kwa wingi wetu, kwa utulivu, tukiwa tupigwi na jua kama hivi leo. Serikali yetu ya awamu ya sita ni serikali sikivu, itayafanyia kazi haya na sisi tutayafikisha kama wajumbe wenu. Tumpigie makofi Mama Samia. Kipekee tunawashukuru sana, na zaidi mudumishe na kulinda uzalendo katika taifa lenu, muipende nchi yenu, mwende na wakati, mjue muda huu nchi yetu inataka nini, tuna wajibu wa kufanya nini kama vijana ambao mna nia njema na sio ovu kwa taifa lenu, muyafanye mambo kwa wakati, kwa nidhamu na utulivu ili yaweze kufika kikamilifu. Sina mengi ya kusema zaidi, muendelee kusoma vema, muwatumikie vizuri walimu wenu, muwajibike, muwe na nidhamu ili muweze kufika mbali. Hauwezi kufika mbali kama una nidhamu ya kweli.
Ndio.
Kwa hiyo muwe wabunifu, muwe na nidhamu ili muweze kufika mbali zaidi.
Ndio.
Zaidi tuzidi kupendana na kushikamana kama wanafunzi, msinyimane huduma muhimu hapa shuleni kama madaftari, mwenzako anahitaji notes unampa, vitabu, mnashirikiana na kadhalika na kadhalika.
Ndio.
Muishi kwa kupendana ili muweze kufika mbali zaidi. Mungu awabariki sana, asanteni.
Amina.
Uzalendo wangu
Ni kulitumikia taifa langu.
uzalendo wangu
Ni kulitumikia taifa langu.
Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi